Pamoja ili kutafuta msaada kutoka kwa Bwana. Wakaja kutoka kila mji wa Yuda ili kumtafuta. Kisha Yehoshafati akasimama katika kusanyiko la Yuda na Yerusalemu katika hekalu la Bwana mbele ya ua mpya akasema. Hapa ni maombi sasa ya Yehoshafati huyo. Anasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe ndiwe uliye Mungu mbinguni? Sikiliza, sikiliza sifa hizo. Sikiliza, wanaita content za maombi. Yaani sikiliza vitu vilivyokuwa humo kwenye maombi. Kwanza sikiliza anavyoanza kumtambulisha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaingia Baba Mungu wa mbingu na nchi, nisaidie. Sikiliza anavyoanza maombi huyu mtumishi wa Bwana. Anasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe ndiwe uliye Mungu mbinguni? Si wewe ndiwe utawalaye juu ya falme zote za mataifa? Uweza na nguvu viko mikononi mwako, wala hakuna yeyote awezaye kushindana na wewe. Hivi kweli Mungu hapa atakaa kimya kweli, watumishi wa Bwana? Tazama mtumishi wa Mungu anavyomtambulisha kwenye maombi. Yaani hapa hajaanza kutaja shida yake. Tatizo lako unaanza kutaja shida zako. Huyu anaanza kumtambulisha namna Mungu alivyo. Pigie makofi kwanza huyu mtumishi wa Mungu kwa kweli. Na ndio maana ninatamani tulipokuwa tunasifu wa kuabudu, wa kuheshimiwa, kwenye kumtaja Mungu alivyo, huwa kaagi, Mungu huwa anajisikia vizuri zaidi. Jamaa anaendelea, anasema mstari wa ule wa ngapi? Mstari ule wa 7 anasema, je, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Wameishi ndani yake na humo wakajenga mahali patakatifu kwa ajili ya jina lako, wakisema, kama maafa yakitujia, ikiwa ni upanga, hukumu, tauni, njaa, tutasimama mbele zako, mbele ya hekalu hili ambalo limeitwa kwa jina lako, na kukulilia katika shida yetu, nawe utatusikia na kutuokoa. Unaona, mpaka anakopi na mambo ambayo Mungu aliwahi kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Niulize swali hapa, shida ameshaielezea? Ameshaelezea shida hapa? Bado kabisa. Bado anaendelea kumtambulisha Mungu alivyo, anaendelea kutambulisha nguvu za Mungu alivyo. Ninakupa kodi za maombi yako. Haleluya. Unapoingia kwenye maombi, sharti la kwanza, taja sifa za Mungu alivyo. Taja Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaja Mungu alivyo, kuna namna ni kama Mungu unamtekenya kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unamtekenya kufanya kitu, Mungu asema mwanangu huyu kumbe ananijua nilivyo, anajua nguvu zangu, anajua uwezo wangu. Mfalme anajua siri ya maombi. Ameingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, anaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, lakini anachokitafuta hapa hajataja shida yake kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza mstari unaofuata, mstari wa 10. Lakini sasa hawa watu kutoka Amoni, unaona, ndipo sasa anaanza kumwelezea shida iliyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay.